Baada ya sare ya Young Africans dhidi ya National Ahly, tupo na moja ya mashabiki maarufu, lakini pia ni shabiki wa Simba amekuja kuitizama Young Africans. Inakuwaje mzee wangu? Shwari?
Safi brother, vipi?
Kwema?
Kwema kabisa.
Umeenjoy boli?
Sana tena zaidi ya sana, katika mechi ambayo naweza nikasema Yanga wanatakiwa waiweke kwenye kumbukumbu yao. Ni msimu huu ni mechi ya National Ahly zaidi yao. Tumefurahi ndani ya dakika 90, tumeona dakika 90 dume za jasho na damu. Wachezaji wa Yanga wamecheza kujituma kwa 100%. Na hicho ndo walichokipata, kwa sababu siwezi kuwalaumu Yanga, wamekutana na timu bora katika bara la Afrika. Yep.
Sawa. Yanga walitakiwa washinde mchezo nyumbani ili kuja kwenye mazingira mazuri, wamepata sare alama moja. National Ahly akiwa na alama 4 ndo kinara kwenye kundi lake, huku akiwa na Msuibu Zidadi na Madeama. Mwendo huu unaona Yanga kuvuka kwenye group stage?
Of course ukisema kwamba ukikata tamaa kwenda Yanga kwamba hata kwenda group nini robo finali ni kitu cha kuwakosea heshima, kwa sababu bado Yanga wana nafasi. Wamecheza mechi moja nyumbani, wamesare, wamefungwa ugenini, bado wana target ya kwenda kupata angalau point 3 ugenini. Jinsi ambavyo wanapocheza Yanga, mimi naamini kuna mechi, kuna timu hapa itadondosha point. Wachezaji wa Yanga, angalia, nimeangalia wakati lile goli linafungwa, lile goli limefungwa ni makosa kati ya Djigui Diarra na Bakari Nondo Mwamnyeto. Mawasiliano yalikuwa ni madogo. Light ingelikuwa Djigui Diarra angempa mawasiliano Mwamnyeto, ina maana mpira alikuwa na unyaka, lakini Mwamnyeto alidondosha ndani ya sita. Pistau mchezaji mkubwa mwenye quality kubwa akaweza kuhamisha upande wa pili wa Djigui Diarra na kuweza kuipa National goal la kwanza. Lakini angalia wachezaji wa Yanga walivyo react baada ya ile goli, wamekwenda kusawazisha. Unawapa credit kubwa sana wachezaji wa Yanga kwamba hawaku drop kushuka kiwango kulingana na ile goli, kuwashusha morali. Waliongeza spirit na kuweza kupata goli bora kabisa, goli safi kabisa ambalo golikipa nambari 1 wa National wa timu ya Misri anakwenda kusafiri na anaugusa. Ile ilikuwa ni mashine ambayo mwenyewe alikuwa amepiga kwa kika katika viwango, anaamini ilikuwa ni nyuzi ngapi, na kuweza kumshinda na kuweza kuisawazishia Yanga. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wachezaji wa Yanga wana spirit kubwa kuweza kwenda kupindua matokeo na kuweza kujihakikishia nafasi ya kwenda robo finali.
Kwa upande wa timu yako ambayo leo ikiwa Botswana imetoa tena sare, inakamilisha tafsiri ama msemo kwamba Simba hajashinda mchezo wote wa kimashindano wa club, wa kimataifa. Hii kwako na mwenendo wa Benchika ameanza na sare.
Of course siwezi kumlaumu Benchika, siwezi kuwalaumu wachezaji kwa sababu nikiangalia historia ya Simba huwa tulianza hivi msimu uliopita. Tulianza na kipigo hapa na Raja Casablanca goli 3, tukaenda tukapigwa na Horoya, tukaja tukakam back vizuri tukampiga Vipers, tukaja tukampiga tena Vipers ndani, tukakusanya alama, tukampiga na Horoya goli 7, tukakusanya alama 9 ndani. Kwa hiyo ina maana ni jinsi gani ambavyo mashindano haya ni makubwa, kila mtu anaingia na plani yake. Kikubwa Simba, wachezaji wa Simba natakiwa waongeze juhudi, waongeze nia, wasubutu kwamba sisi tunaaminiwa na mashabiki na taifa kwa ujumla. Zaidi ya milioni 30 mashabiki wa Simba wanatuona na wanatusapoti. Tuongeze juhudi ili kupambania Simba yetu. Ukiangalia mechi ya leo, Simba kusema kweli walishindwa wenyewe leo kutoka na alama 3 kwa sababu nafasi nyingi wamezipoteza, lakini ndio mpira jinsi ulivyo. Mpira ni mchezo wa makosa, unapotoa makosa ina maana utakuja kujutia baada ya game inayokuja. Mimi bado na nafasi ya Simba kwenda robo finali.
Kwa unasema Simba shughuli imekwisha.
Hapana, hao ni watu ambao hawajui mpira. Lazima uheshimu. Lazima uheshimu. Yanga waliweka matumaini makubwa leo mechi ya leo kushinda, lakini mwisho wa siku wametoka na alama 1. Kwa hiyo lazima umheshimu mpinzani wako. Usimpende kumdrop mpinzani wako ili uweze kufanya vizuri. Lazima umheshimu mpinzani ambaye unakutana naye. Kwa hiyo bado mimi Simba na bado naipa nafasi kubwa ya kwenda robo finali.
Sawa.
Kwa unataka kuniambia Simba bado ana nafasi ya kuelekea hatua ya robo fainali ya michuano hii?
Kocha.
Bila shida.
Eh?
Na ukiniuliza sababu pia naweza nikakupa.
Nipe sababu.
Yep. Simba kwenye mashindano haya sio mgeni. Na haya ndio sehemu yake. Swala la robo Simba sio swala. Niulize habari ya nusu finali ya kombe la klabu bingwa. Lakini robo makundi ni swala la kawaida kwa upande wa Simba. Kwa naamini kudraw kule tunakuja hapa sisi tutakaposafiri Wydad, tunaweza tukapata matokeo. Wydad amefungwa na nani?
Jwaneng.
Jwaneng Galaxy kafungwa kwake. Kwa hiyo leo sisi dua zetu kubwa sana tunamuomba.